Mtazamaji wa TV yako pendwa popote pale ulipo, mimi nakusalimu na matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na enjoy kuendelea kutufuatilia na kuifuatilia interview hii. Leo tuko na exclusive interview na ndugu yetu toka enzi, anaendelea kutuburudisha na mpaka sasa hii ngoma zake zikipigwa, sio moja, ngoma zake zikipigwa watu wote wanakuwa na vibe. Mimi naitwa King Davi baba nani Brandi, niko na Spark hapa, tuna exclusive interview ya moto. My brother ni aje?
Fresh kaka, mambo ni aje?
Bana poa, karibu sana ise.
Asante sana kaka, asante sana.
Bana, kwanza mimi nimeenjoy kuonana na wewe tena kwa mara nyingine.
Mimi pia nimefurahi sana kwa mara nyingine, nimefurahi sana.
Na Watanzania pia, wakazi wa Tarime, wakazi wa Kenya na nje pia ya Tanzania pia wanakutazama sasa hivi.
Ya, mimi niwaambie nawapenda sana, nawapenda sana.
Kuna mtu haelewi Spark ni nani. Akimuona tu anaona nyimbo zake, anahisi kwamba Spark ni mtu ambaye ametoka jela, sasa hivi yuko raia na vitu kama who is yani Spark ni nani?
Spark ni kijana ambaye amejitafuta miaka mingi kidogo, ya kuanzia mwaka 2005 nianza kuhaso, nikapambana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akabariki kuanzia 2006 akanionyesha mwanga. Kwa hiyo Spark, kwa watu ambao wanajiuliza Spark ni nani, Spark ni msanii wa Bongo Flava ya wa Tanzania.
So umehaso kwa muda gani mpaka kutoka?
Hapana, ni shukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba sijapitia kipindi cha kuhaso. Sijapitia kipindi cha kuhaso. Ya, unajua kwa kipindi kile watu walikuwa na kiu kwa sababu wasanii walikuwa ni wachache. Ya, kwa hiyo watu walikuwa na kiu kupata ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nakumbuka ilikuwa 2005 namaliza form 4 na nilikuwa kidogo ni mazingira yetu ya nyumbani kwetu Kijitonyama ni mazingira ya karibu na studio za G Records chini ya producer Roy. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shule, mshikaji wangu wa karibu sana alikuwa ni Roy kwa sababu alikuwa anapenda sana na yani ni mtu ambaye sikati tamaa kirahisi. Kwa hiyo alikuwa ananipa njia, ananipa nguvu. Kwa hiyo nilipomaliza sasa form 4 nikajikita pale kwake. Nakumbuka ilikuwa tu track moja, wajua nakupenda na ndo maana mimi naimba, si unajua nakupenda na ndo maana mimi na, hiyo ndo ngoma ambayo ilitengeneza njia.
Moja tu imepasua.
Moja tu.
Na kuingia Tip Top Studio umefanya hapo pia na kina Madi na kina Tunda, ilikuwaje? Ndio hapo hapo.
Mimi kipindi natoa hiyo ombi langu ni mtu ambaye alikuwa ananisupport alikuwa ni Adam Juma wa Visual Lab. Na ndio maana hata ukinifuatilia video zangu nyingi sana zimeshutiwa na Adam. Kwa hiyo alikuwa ananisupport. Kwa hiyo baada ya kutoa ile ombi langu Tip Top waliniona. Walivyoniona hawakunifuata mimi kwa sababu kipindi kile pia ndio sijulikani, ni msanii kama ambaye anakuja, ushanielewa. Kwa hiyo walimshirikisha Adamu, Adamu akamwambia ni kijana wangu, semeni. Kwa hiyo mambo yakawekwa hadharani pale, mwisho wa siku tukakubaliana, nikawa rasmi Tip Top.
Wow. Na Tip Top umekaa muda gani?
Tip Top nimekaa miaka kidogo, nimekatakata miaka kidogo kwa sababu album mbili nimefanya. Album ya ombi langu nimetoa nikiwa Tip Top. Album ya pili ikaja ya mimi na Tunda Man, Nipe Ripoti, tuko Tip Top. Album ya tatu ya Tangu Nitoke Jela nimetoa nikiwa siko Tip Top.
Jela ulishaingia kweli au ni idea au ni mtu alikuwa na hicho kisa ukajaribu kusema ngoja nikirepresent? Maana watu wengi baada ya kupotea kwenye game kweli wakahisi upo kwenye nini? Uko jela.
Uko jela. Mimi niwaeke tu wazi, sijawahi kufungwa, sijawahi kuwekwa hata selo. Ya, kwa hiyo ngoma zile ni katika hali ya kujitafuta. Najitafuta, unajua unakaa unafikiria nije na idea gani. Ya, kwa hiyo kwa kipindi kile tulikaa tukafikiria Nipe Ripoti. Lakini pia kulikuwa na matatizo ya watu wengi sana. Mabosi wa kipindi hicho walikuwa wametiwa sana ndani ya kwa mtu mwenye kumbukumbu. Kwa hiyo tukasema ngoja tuumize umize kichwa, lakini katika kuumiza kichwa hatukutarajia wala kutegemea kwamba idea itakayokuja ni ya Nipe Ripoti, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu akitaka kukuonyesha anakuonyesha. Kwa hiyo ilikuja ile idea Nipe Ripoti bila sisi kutarajia kwamba itakuja idea Nipe Ripoti, na hata tulivyorekodi hatukujua kwamba Nipe Ripoti ingekuja ikawa nyimbo kubwa.
Mlifanya na Tunda Man. Tunda Man anaongea mno sana, lakini Spark ni mtu wa kunyamaza. Hivi unahisi kwa nini Tunda Man anaongea vile? Ushamkosea kitu chochote?
Ya, mtu mwenye hulka ya kuropokwa ropokwa atabaki kuwa hivyo.
Ya, atabaki kuwa hivyo. Kwa hiyo kwa mimi na akili zangu timamu siwezi kuconcentrate na Bwana Tunda anachokizungumza. Mimi namchukulia, yani wewe unavyomchukulia Tunda ni tofauti na mimi. Ya, mimi Tunda namchukulia kama mpuuzi mmoja tu. Kwa hiyo hajawahi kuniumiza kichwa na yeye mwenyewe anajua. Ushanifahamu. Anateswa na vitu vingi sana kuhusu Spark, vinamnyanyasa, vinamtesa sana. Sasa unakuta mimi kama mimi nimeamua kunyamaza. Ya, kwa sababu hata mtu ambaye ananifuatilia mimi sina rekodi ya maskendo ajabu ajabu.
Okay, sawa. Na huyu jamaa kama ulivyosema, unaweza kufanya naye kazi sasa hivi?
Haiwezi kutokea. Ya, haiwezi kutokea. Yani kwanza mimi unajua Davi, mimi ni mtu ambaye siwezi kumfikiria Tunda hata siku moja. Nyie ndio mnaniuliza uliza hayo maswali, ushanifahamu, ya kumhusu yeye. Lakini mimi ujue, yani kwanza kwenye rank ya watu ambao wanaofanya kazi kila mmoja anafahamu Tunda hapa hawezi kusogea.
Sawa. Tuzungumzie kidogo mziki wa sasa hivi na mziki wa zamani kwa kumalizia. Mziki wa zamani unaishi, sio kama Big G. Mziki wa sasa ni Big G. Tupe kidogo experience kwa sababu upo zamani na sasa hivi pia watoto unawaona wa sasa hivi.
Wasanii wa sasa hivi ni wazuri, ya, ni wasanii wazuri, wanaimba vizuri, wako na melodies kali ya, lakini kitu kimoja tu ambacho kinachokuja ni kwamba unamkuta mtu ameandaa track yake kali sana, lakini katika kuifanyia promotion ama kuitoa anatumia nguvu kubwa sana kupambana ile ngoma iende. Ushanifahamu? Sasa imekuwa kwamba unajua unapopambana, Davi wewe ni mtangazaji, oh, piga hiyo ngoma, piga. Ina maana hata kama ile ngoma kwa upande wako huoni kwamba ina kitu, inabidi tu upambane kwa ajili ya ushikaji. Lakini muda mwingine unaweza ukakuta kile kitu sio kizuri. Ushanielewa? Lakini pia kwa sababu umekipeleka kwa kukiforce, inabidi kiende. Sasa at the same time hakiwezi kukaa pale. Kitasikika kwa muda mfupi, kitaondoka. Ushanielewa? Kwa hiyo tofauti kati ya mziki wa Unajiendesha wenyewe, unajiendesha wenyewe, lakini pia ulikuwa na content.
Zamani ulikuwa unaenda wenyewe.
Tulikuwa na content. Nadhani hata ukinifuatilia sawa na nimejifunza vitu vingi ya kupitia usasa, lakini siwezi kutoka kwenye njia yangu.
Okay.
Yeah.
Uko Tarime, uko kanda ziwa, uko kanda maalum. Na by the way unadondoka na Diamond anadondoka. Lakini show inapigika na watu wanakuja. Hii kwako unaiona vipi? Yaani mimi naona kama ni kitu kizuri sana.
Tuna watu, ukiniona niko Tarime sio bure. Ya, sio bure. Kwa hiyo kila mmoja, sisi binadamu, yani riziki zetu zimegawanyika. Kila mmoja ana riziki yake. Kwa hiyo mpaka unamuona Spark huko Tarime, ina maana kwamba Spark ana watu. Kuna watu wamemhitaji Spark awepo Tarime.
Vibe lako ni kubwa, hongera sana.
Asante sana.
Maana ukipiga ngoma zako zile mbili, ripoti na
Na jela.
Ah, si noma. Tumalize kwa kitu kimoja. Watu wanataka kukuhitaji, bado uko kanda ya ziwa au unaondoka au tuwe tunaliza simu ziwe nyingi?
Sasa hivi ratiba ambazo zimefungwa mpaka sasa hivi bado niko kanda ya ziwa. Kwa hiyo wanaonihitaji wamcheki Davi, wakucheki tu wewe. Ya, watampata Spark kirahisi. Ya.
Lakini pia kwa ndugu zangu wa Kenya tuko na jamaa yetu anaitwa Sauti ya Kitaa. Unaweza ukacheki kwa ajili ya kuweza kumpata Spark pia na tukadondoka Kenya. Kenya najua mnapenda nyimbo za zamani. So jitahidini sana vitu kama hivyo. Na neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho nilikuwa nataka niwaambie wa Kenya, nimewamisi kwa sababu nakumbuka show yangu ya mwisho ya Kenya ilikuwa ni 2018. 2018.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni nilifanyia, zilikuwa mbili. Ilikuwa Mombasa pamoja na Malindi. Ndio show zangu za mwisho.
Hivi na nje ya nchi ushaenda pia kuacha Kenya?
Ya, tumeondoka.
Kama nchi
Tumeenda hapa South Africa, nisipataje sana kwa sababu tumezurura sana. Tumezurura sana, lakini Sweden tumeenda sana. Ujerumani tumesogea sana.
Muziki huu
ni mziki tu, hakuna kitu kingine. Ukimwona Spark yuko pale kakaa, ni mahesabu tu.
Big time brother.
Asante sana.
Asante. Bana, mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa King Daba bana, ni sukari nyingi. Si maisha.